Mtazamaji, ningependa kushukuru mahali popote ambapo uko. Bila shaka najua ni mtu wa maana kabisa. Kwanza ningependa kuwashukuru kwa kuniongezea subscriber. Kwa sasa nimefikisha subscribers 238 subscribers. Kwa hivyo ningependa kabla hujaanza kutazama video hii au sinema hii, ningependa uweze kusubscribe hapo chini. Na leo hii nimeweza kubahatika kupata mgeni katika channel yangu na ningependa tuweze kushare na yeye story yake. Kwa hivyo huyu ni rafiki yangu ambaye tumesoma na yeye, tumelelewa pamoja tukiwa watoto, tukicheza hii mchezo inaitwaje?
Hide and seek.
Ehe, basi tukicheza hiyo mandulandula ta ta ta, tukichunga ng'ombe pamoja. Kwa hivyo na tukasema unajua siku zote hamwezi andamana kila mahali. Kwa hivyo yeye akaenda kivyake na mimi nikaenda kivyangu. Kwa sasa yeye alikuwa padri na mimi bado nadumisha ama naendeleza nini usanii ambaye inajulikana kama acting. Kwa hivyo sitaweza kueleza mambo mengi, mambo mengi mtaweza kupata kutoka kwake, na ningependa ongeza subscriber, niongeze subscriber, share. Unapo subscribe hapo kando kuna kikengele, hebu bonyeza kikengele hicho, kitaweza kukufanikisha yani video yote ambayo tutakuwa tukitoa utakuwa wa kwanza kuipata. Karibu sana. Kwa manufaa ya watazamaji ambao wanatuona hivi, ningependa uweze kuelezea watazamaji wetu wewe ni nani na unashughulika na mambo gani, na kwanza kabisa ya maana kabisa katika studio hii ni yale ambayo uliweza kunielezea kupitia kwa njia ya simu, na nikasema ni vyema kabisa uweze kufika hapa ili nisiwe mchoyo. Bila shaka Wamunyambi si mchoyo. Wamunyambi ni mtu anakaa na watu, na hata unafahamu vyema kabisa tangia tukiwa watoto tulikuwa tunakaa pamoja, tulikuwa tunafanya mambo mingi kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hivyo wewe ni nani?
Kwa majina mimi naitwa Albert Alu.
Albert.
Albert Alu. Hiyo ni majina yangu hata kwa M-Pesa ni Albert Manuel. Lakini kwa ile tu ya udoido Albert Alu.
Unaweza paza sauti kidogo.
Nilitoa tu Albert, nilitoa Albert juu ufupisha Albert ni Alu.
Alu, Alu.
Nikaweka tu Albert Alu. Ni kama mtu anadhani ni jina gani?
Ni kama mimi naitwa Mnyambi, kwa hivyo naweza fupisha naitwa Mnyambo.
Jina mbili. Nyambu.
Basi.
Ya, sasa mimi ni padre. Sai nimeresign kidogo kwa story tu kidogo yenye ilinitendekea mimi.
Oh, kumaanisha kuna yale ambayo aliweza.
Kuna mambo tu fitina fitina tu ya binadamu tu, ya binadamu.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio nikaresign kazi siku moja.
Yeah.
Mimi nilikuwa naenda jumuiya.
Ulikuwa unaenda jumuiya.
Jumuiya, nilikuwa naenda jumuiya kijiji kingine, kijiji bado ni kadogo bado ni kijiji tu, itakuwa si ati nini, ni kijiji. Nilikuwa napeleka neno hapo. Ilikuwa siku ya Jumatano mwenzangu naikumbuka, na nilikuwa majira ya saa 5 mchana inaelekea saa 6 hivi. Nikasema nataka nifike saa 6 kamili jumuiani. Nikasema bana, kuliko niende long way, wacha nipite hii ka shortcut iko hapo, kuna ka shortcut tu.
Uliona ni vyema utumie nini? Shortcut.
Shortcut.
But mara nyingi wanasema avoid using shortcut.
Shortcut. But hiyo siku sijui ni kwa nini nili use tu hiyo shortcut. Niliamua tu juu nilikuwa nataka nifike kwa mapema alafu nirudi nyuma kwa mapema.
Oh, kwa mapema. Kwa sababu tuseme ulikuwa unaenda na wakati.
Nikasema nilikuwa naenda na wakati.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Ili niende, kuna shughuli mingi bwana. Kuna shughuli ni mingi. Nikapita hiyo ka shortcut. Kufika wakati, na ujue penye shortcut kuna misitu, kuna misitu. Yaani tuseme ni msitu tu.
Oh, oh. Unamaanisha hiyo shortcut yenye ulitumia ilikuwa katikati ya msitu.
Katikati ya msitu ambapo watu wengi wanaitumia.
Oh, basi.
Si ati wamewekwa lami, bado ni changarawe.
Yeah. Oh, rough road.
Rafu.
Yeah.
Yeah. Nikapita kufika katikati. Nilipofika katikati nilikuwa nimeshusha kioo dirisha tu hivi. Angalia kando hivi, dirisha ya gari.
Ya gari, dirisha ya gari.
Angalia hivi kando nikaona ka box. Nikaona ka box, nikasema hii box nayo imefungwa tu vizuri.
Oh, tuseme ni box uliona Na uliona vipi?
Ni box tu.
Na unanielezea ulikuwa ndani ya gari.
Sasa hiyo kwa hiyo ndani ya gari nilikuwa nimeshusha tu kioo. Kwa ile haraka ilitupa tu macho yangu hivi nikaona ka box. Hata sikushughulikia nini iko kwa box.
Oh. Tunaweza sema ni wakati umekaa kwa gari starehe zako polepole unakimbia.
Niko tu starehe zangu na sikuwa na mwendo wa kazi. Mimi nilikuwa tu ile tu speed ya kawaida tu, pole pole tu.
Polepole.
Nikasema hiyo ni box. Hata sijakanyaka hata instant. Mbele tu nilisonga tu hivi, mbele kawa kisa totoro mwenzangu. Kisa totoro.
Unasema ilikuwa mchana saa 5 saa 6.
Mchana saa 5 sasa inaelekea saa 6 ikawa ni kisa totoro bana.
Ala, giza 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 kabisa.
Giza, hebu sema macho yako. Sema macho yako, sema macho yako. Unaona nini?
Naona giza.
Ni ilikuwa hivyo sasa.
Ala, na mbele ni giza na nyuma.
Mbele ni giza. Sasa nikafungua macho, angalia bado ni giza. Angalia nyuma kwa mwangaza. Sasa nikasema ama vile wanasemanga a shortcut is dangerous.
Mama yangu.
Nikaamua kurudi.
Ala.
Nikaamua kurudi nyuma.
Ukaamua sasa, wakati uliona giza ukasema hautaendelea na safari, ukaamua urudi nyuma.
Sitaendelea na safari. Nirudi nyuma, niliona nyuma iko na mwangaza.
Tuseme kwa hivyo inaweza kuwa ni kitu kama majini au miujiza gani ilikuwa inafanyika katika msitu?
Hata sielewi.
Ala, mama yangu.
Haya, after nikarudi nyuma hivi. Nikaona ile box tena. Nikasema na hii box iko na nini? Kuangalia mbele kama mwangaza tena. Mwangaza yani mwangaza tu. Ile unaona sasa hivi. Kidogo kidogo nikasikia sauti ya mtoto inalia.
Ukasikia sauti.
Nikasikia tu sauti tu, sikuwa najua inatokelezea wapi.
Ala. Oh, yeah.
Mwenzangu. Kuangalia hivi box. Sauti tena ikasikika. Nikasema pengine hii sauti inatoka kwa hii box. Nikaifungua gari langu nikaenda mpaka penye hiyo box iko. Nikaifunua, nikaangalia hivi, mtoto kachanga.
Wa, usiseme
Kachanga. Si nimesema.
alikuwa mtoto mchanga na analia.
Mtoto mchanga. Naangalia. Nikaichukua, alafu nikachukua jacket yangu, nikaifunga, nikaiweka ndani, nikaifunga vizuri, nikafunika vizuri, nikaweka ka fresh air kadogo, alafu mimi naona tu macho na mapu.
Wa, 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 wa. Ukafunika huyo mtoto vizuri.
Na hakuna ukora.
Na hivi hivi, wacha nikuulize, wakati uliona giza, mbona uliamua kuchukua huyu mtoto na ile hali umeona kuna giza, ukaona labda hapa kuna miujiza fulani inafanyika, mbona uliamua tu kuchukua huyo mtoto na hukujua huyu mtoto ni wa aina gani na ni mtoto wa njia gani?
Unajua ndio nichukue.
Yeah.
Nilisema wakati nilifika pale, mbona ikawa giza? Nikafika penye hii box iko, ikawa na mwangaza.
Ai, kama ni mimi my friend, arudi.
Kama ungefanyaje hata kama ni wewe?
Ai, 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 mimi ningetoka kwa gari vizuri na nirudi nyuma, kwa sababu nyuma ndio kulikuwa na mwangaza.
Aya, fikiria. Fikiria haya, fikiria hayo. Na utoke mbio na barabara ifungwe na ilikuwa na njia. Utafanyaje?
Hapo kweli nimeshikwa, hapo ningeshikwa, ni kweli.
Ha? Tumeshikwa. Lakini nikasema kwa akili yangu tu, mtu hapo na 5 how many 5 commandments? Si 5.
Five com ni kweli.
Nikatumia hiyo 5, ni alafu yangu ikawa 6 na reasoning.
Ehe, ni kweli.
Niliongeza yangu 6.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ikawa na reasoning.
Na pia unajua uko na imani.
Niko na imani hii ni miujiza. Nikachukua alafu nikaweka kwa gari. Nikaenda, nilikuwa natarajia tena ikuwe giza. Juu pengine nilikuwa
Na sasa hivi wacha nikuulize, kwa sababu hata mimi mwenyewe nashangaa. Sasa wakati ni giza na ulipowasha taa yako ya gari, kukaa na mwangaza, kwa sababu tunaona ikiwa ni usiku, kama uko na gari ama tochi ukimulika, unaona njia mbele.
Hata hiyo content ilikuwa. Wakati niliangalia nyuma, niliona ni mwangaza, nikaamua nirudi.
Urudi nyuma, ni kweli.
Sikuhakikisha hata tu.
Ah, ehe, alafu
Sikuhakikisha hata tu. Juu niliangalia nyuma, unahakikishaje tu na unaona nyuma ni kuzuri? Yaani sasa tuseme sasa hapo unaona ndio hii shimo. Bado unaelekea hiyo shimo.
Hapana, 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 hapana.
Ati wacha nijaribu nione kama nitavuka. Hapana, sasa rudi nyuma.
Lazima urudi nyuma.
Mimi nilirudi nyuma.
Ulifanya mzuri.
Haya, nikaenda nikufika hapa. Niko natarajia ikuwe giza tena pengine ni ile kitu tena imefunga tena barabara juu mbona unachukua nini? Mtoto wangu. Kufika hapo mwangaza inaonekana tu mpaka nikafika penye waumini wako.
Wah.
Nikapata waumini wamejiandaa, wameandaa nyimbo ya kwanza nini nini yote hiyo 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 mpaka to Z. Kufika huko kitu
Sasa kwanza unanipeleka speed ya unanipeleka mbio. Unasema ulichukua huyo mtoto na wakati ulimchukua mtoto huyo alinyamaza ama aliendelea kulia?
Oh, huyo mtoto wakati nilichukua pala nalia tu ile kidogo.
Unajua ujui sasa alilia jana usiku wote ama alilia saa ngapi mpaka ameishiwa na nguvu.
Na kweli binadamu ni wanyama.
Sasa ni vile nilichukua tu para analia tu ile kidogo. Yaani ile sauti kadogo tu. Wakati nimeshika. Akashika tu akaanza alikuwa analia kwa high tone lakini akaanza kureduce.
Oh, wakati na nikuulize huyu mtoto unaweza sema alikuwa na umri gani? Alikuwa na tuseme tuseme ni kama siku ngapi hivi au miezi mingapi au ni miaka mingapi?
Tuseme hiyo hata ijafika sasa miezi, hata inakaa hata si siku. Inakaa mtoto ukiangalia hivi, sasa mtoto alizaliwa asubuhi ama usiku na ikaichukua.
Ina maana tu wah,
Katoto kachanga hata hajafika hata mwezi, hata wiki.
ni ule wa kubebea.
Ni ule wa kupepea hapa tu kifuani.
Oh, na sasa hapo hivi ukamwekwa kifua sasa.
Mimi nikaibeba sasa na nikarudisha hiyo box. Panel box yake hiyo. After nifunike na jacket yangu. Sasa naona mtoto anaanza kunyamaza sasa kidogo.
Ameanza kunyamaza
Lakini bado ile kilio kitu kidogo kidogo tu hiyo.
kidogo. Na hivi kweli akina mama wanaumia.
Hata kama ni wewe na uokoe, utafanyaje? Bado unaendelea na safari ama ungerudi? Niambie kama ni wewe.
Mimi kama ni mimi ningemwokota huyo mtoto, singeendelea na safari, ningerudi na huyo mtoto hadi nyumbani kwangu. Na hapo nieleze majirani, niwaambie kuna mtoto nimeokota hivi na hivi, ama niende niripoti kwa polisi, kwa sababu hatua ya kwanza ni lazima tufuate sheria.
Sheria.
Na sheria ni msumeno, inakata upande zote. Sasa hiyo sheria kama ni mimi, juu wewe ni padri, kitu yenye ungefanya ungechukua mtoto umpeleke kwa polisi waandikishe statement, na ikiwezekana muende na polisi hadi sehemu hiyo ambayo kitendo hicho kilitokea, muweze kuchukua picha, na tuweze ama polisi waanze kufuatilia polepole polepole hadi wapate mama ya huyo mtoto na atiwe mbaroni, kwa sababu hapo tuseme alikuwa amejaribu kutekeleza kitendo kiovu ama nini, mambo maovu kabisa.
Lakini mimi sikuchukua hatua yoyote. Mimi nilichukua mtoto. Juu mimi nilikuwa na imani yangu peke yangu. Sikuwa nashughulika hii maneno ya dunia. Mimi nilichukua tu juu nilikuwa najua tu very well naweza. Mimi nikaenda paka jumuiya. Nikaambia watu muombe na muimbe na tuombe alafu tufunge.
Oh, ina maana hata hukupatia watu neno kidogo.
Hivyo tu. Sikuweza kupatia neno. Juu hiyo kuimba na kuomba ime carry on the
Na sasa ulipofika kanisani, we ni padri. Padri haruhusiwi kuoa ama nadanganya?
Baada ya haruhusiwi kuoa.
Na wakati uliingia sasa kanisani, umebeba mtoto kwa box, waumini walikudhania aje ama walikufikiria aje? Kwa sababu tunajua binadamu wana fikra.
Anafikira mabaya.
Anaweza fikiria deep.
Anasema huyu aliweka maybe anasema huyu alipachika mimba mtoto wa jirani anasema akarushia.
Akamrushia, akamwachia.
Akamrushia, shika mzigo wako.
Shika mzigo yako, hata kama unaenda kanisani, beba mzigo yako.
Beba mzigo wako. Lakini Mungu ni Mungu. Nikaenda nilifunga jumuiya na nikarudi. Ili nisiwache watu in suspense. Wanasema sasa mbona padri alitudanganya akakuja leo. Ilibidi tu nifike huko na nirudi. Wajue na nielezee moja mbili tatu vile story ilikuwa imeenda.
Ulichukua muda wako kuwaelezea?
Niliambia tu nimeokota mtoto, so kujeni Jumapili niwaelezee vizuri.
Oh, zaidi basi.
Zaidi. Mimi nikaomba na nikarudi. Fika huko nikapata ma sisters, hii inaelekea muda wa saa 9 hivi. Nikapata ma sisters huko na juu ingefaa twende maombi ya saa 10. Twende maombi.
Ukapata sasa
Nikapata ma sisters wako wanajiandaa. Wanashangaa naleta box wasema, ah, waleo wamepea nini? Wamepea mayai ama nini? Kufika tu hivi mtoto analia, anasema uliokota wapi mtoto? Ama uliiba mtoto? Ama ulisaa nje? Na ukapewa shika mtoto wako.
Sasa hiyo ni maswali ya masista.
Wakakuaibisha hadharani. Hiyo ni masasi sisa sasa. Mimi nikasema hapana. Mimi niliokota, akasema hapana.
Ala.
Wewe ulisaa nje, sema ukweli. Nikamwambia hapana, Mungu ndiye anajua. Kama mnasema mimi nilisaa nje, wacha ikue, wacha muachie Mungu.
Mungu mwenyewe akuwe ni nini judge.
Alafu masisters naye, masisters sasa werevu.
Wakaikatisha hiyo story, akasema okay, sawa.
Ni sawa kwa sababu pia
Ni sawa. Hawako na nini?
ni yani kulingana na imani yao na imani yako, wanaona kweli hauwezi wadanganya.
Wako na imani pia. Na imani yao. Wakaenda. Mimi nikapeleka. Alafu mimi ningefaa sasa niende niweke niende nilalishe na nirudi. Kufika huko ndani nikasahau naenda wapi? Maombi. Mimi nikakaa hapo. Kana mpaka masista kumaliza maombi nini hiyo yote. Wananikuta tu nimeshangaa tu, sema nini mbaya, sema ah, hakuna kitu.
Hawezi kuwa na Unajua katika kipindi hicho bado utakuwa ni mtu mwenye bado uko na question mark.
Yaani ya memory imelost, sijui ni kwa nini. Stranded.
Unajiuliza kwa nini after bado umeokoa huyu mtoto, lakini kulingana na wale masisters, unapata labda hapo hivyo unaona yani unafikiria wewe mwenyewe kwa mawazo yako, bado wanakufikiria, watakushuku, watashuku huenda ikawa labda unawadanganya.
Ndio. Hapana sasa. Alafu sasa akasema bana, huyu akili yake haiko hapa, akili yake iko mbali, tumsaidie. Mwingine akachukua gari akaenda kununua nguo, mwingine akaenda kununua. Yaani walifanya shopping mbalimbali yenye hata sijui mpaka hii ya mpaka kikombe ya mtoto basi sikuwa najua ati wananunua hiyo. Akanunua zote wakaleta. Alafu wakalisha mtoto, wakalisha mtoto, wakalisha mtoto. To my story to be brief. Mtoto akakua.
Wacha.